Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Viongozi wa Uamsho waachiwa huru. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hakuna mtu yeyote aliyekuwa na uhakika ni lini hawa viongozi wa Uamsho wataachiwa huru. Watu wengi wamekuwa wakiwaombea, wakiwalilia, wakitaka ikiwezekanika waachiwe. Na hali hii ya kuwaombea waweze kuachiwa mapema haijaanza leo. Wanaharakati wameanza kulizungumzia hili swala tokea mwaka 2014 pale walipokuwa wamekamatwa. Hata hivyo, kama unakumbuka vizuri, utawala wa Magufuli, wanaharakati pia watu wa dini waliendelea kulisemea hili jambo ili ikiwezekana wanauamsho waachiwe kutokana na mazingira mabovu ya gerezani, kutokana na kesi yao kutokueleweka vizuri. Hata hivyo, wanaharakati hao hawakuonyesha hali ya kuachia tu hao watu, bali watu wengi walitamani hata kama kweli kuna makosa wameyafanya, basi ni vema kesi zao zisikilizwe ili kila mmoja apate haki yake, kuliko watu waendelee kukaa gerezani kwa kipindi kirefu pasipo jambo lolote kuendelea. Baada ya kushikiliwa toka mwaka 2014, viongozi hao wameachiwa wawili na wanauamsho wengine wataendelea kuachiwa taratibu kwa kufuata kanuni za magereza vile zitakavyowataka. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba kukamatwa kwao huko kulitokea mwaka 2014 kipindi cha utawala wa Kikwete. Hata ilipotokea wakati wa Magufuli hawakuweza kupata fursa ya kuachiwa. Hali hiyo imewachukua kukaa gerezani tokea mwaka 2014 hadi sasa mwaka 2021. Kutokana na sakata hili la wanauamsho kuachiwa, mitandao ya kijamii nayo haikuweza kubaki nyuma. Hata hivyo, kutokana na kuachiwa wanauamsho, mitandao haijakaa kimya, imeweza kusema kitu. Fatma Hansi yeye imesema, alhamdulillah, Allah ni muweza wa kila jambo, hakika mazuri na mabaya yana malipo. Dija Saleh yeye imesema, namshukuru Allah. Hamedi Yaya amesema alhamdulillah, washukuru. Alhami Hamisi amesema inshallah Mwenyezi Mungu ampe shehe wetu Mselemu Ali afya njema, aendelee na kazi ya dini. Atuneson amesema mama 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 huyu mama mama huyu mama, amesha akisema hivyo. Mwingine anayejulikanika kama sponsor yeye amesema tatizo alikuwa yule mwenda zake. Hata hivyo, komenti yake hiyo haijapita bure, watu kadhaa wameweza kumshambulia. Mmojawapo anayefahamika Shefa Mwenevale amesema punguzeni chuki, huyo Magu kawakuta huko huko kwenu Zanzibar ndio waliowakamata, mwacheni marehemu wa watu apumzike kwa amani. Nuru Kaaya naye kamjibu sponsor, wameingia gerezani toka awamu ya 4, acha majungu. Wa mwisho Hida Ntandu yeye amesema sponsor, kama una akili si kichwa kivimbe, aliyewaweka ni Kikwete na Shein.